Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Dulla Makabila. Huu ni kwenye uzinduzi ama tunaweza tukasema miaka 20 ya King. Mambo vipi King?
Kama kawaida.
Uko poa?
Achana mimi.
Dulla, uko poa?
Niko poa.
Urafiki wako na King umekaaje hapa kati?
Mimi King ni brother, ni brother, yeah.
Okay. Imeanzia wapi?
Mara nyingi huwa tulikuwa tunaonana tu mitandaoni.
Okay.
Ila nakumbuka tulikutana kwenye Nandy Festival, ilikuwa Kigoma.
Okay.
Na sikuwahi kuonana naye, ila tulionana kwa mara ya kwanza hapo, na nilivyomfuata nakumbuka tulikuwa hotelini. Mimi na rafiki yangu watu Alichama ambaye ni mpiga picha yake. Kwa hiyo nikaenda nikampigia Ali, bwana vipi shwari uko wapi? Akanielekeza chumba alichopo. Kumbe chumba alichopo ndio chumba alichokuwepo Ali pia.
Okay.
Ya Alikiba. Kwa hiyo nilipoingia mule nikawa nimekaa pale tunapiga piga story. Kiba anatoka kuoga ndo ananiona pale. Makabila King of Singeli. Yani nilipenda tu the way namna ambavyo alinipokea. Ni kama vile kama rafiki yangu ambaye labda tulikuwa wote kitambo labda tukapoteana au vipi.
Alireact.
Lakini ndo mara ya kwanza tulionana. Bahati nzuri kwenye story nini? Story tukajikuta tu tuna mechi hivyo tukawa washikaji mpaka leo yani. Yeah.
Okay. Miaka 20 ya King, kwa upande wako unaizungumziaje? Tuanzie hapo.
Kwanza ni mingi sana. Mingi mimi mwenyewe napiga zangu makafala lakini naiwaza.
Makafala mengi lakini bado.
Yule mwamba bwana kasubutu sana. Unajua sijui kawezaje lakini mimi nampongeza sana, jambo kubwa, jambo kubwa.
Okay.
Sababu unajua muziki na mitihani, kuna time unapitia mitihani mpaka unatamani ukate tamaa, lakini Ali bwana ameweza kiukweli. Mimi nimpongeze sana katika hilo. Sadoki, mimi nimpongeze sana katika hilo.
Sodoki anakusikia.
Sadoki, kijana wangu uko wapi?
Nilimuona around maeneo hayo ila akakusubiri hawezi kuondoka. Sawa, tuendelee. Kasubutu lakini hujui kawezaje.
Yeah, kwa hiyo ni sijui lakini mimi ninacho cha kujifunza.
Okay. Sawa. Kwa wasanii ambao wapo wana lipi la kutazama kwa Kings?
Kwa Kings nani Kings Lebo au umesema Kings ndio maana umenichanganya.
King Kiba mwenyewe. King mwenyewe, King Kiba. Yes, kwa King Kiba.
Wasanii ambao wapo kikubwa wajifunze tu, wajifunze ku maintain kwa sababu unajua kwenye kutoka sawa bwana, like ni sawa, inaweza kuwa ni rahisi sawa, hata kama utahaswa na nini, lakini ku maintain pale nafasi yako usishuke ni ngumu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi mwenyewe sometimes nakutana naye kweli na mtu ananikaliaga kooni, sio ananikiaga vikao, wanatoa mangoma unaambiwa mpaka anachanganyikiwa.
Wanakuendea kwa waganga wakubwa kuliko wako.
Mimi kwa uchawi hawaniwezi.
Okay.
Kwa kuandika hawaniwezi. Alafu mimi nawachapa kwenye idea. Mimi naimba kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio hicho kitu akiwaza unaona da jamaa huyu hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo mimi mwenyewe sometimes inanikutaga hiyo, yani unakutana kuna watu yani wanafumua hit badala ya hit, yani kideo audio kideo audio event kideo audio event show. Kwa hiyo zinachanganya. Lakini Ali aliweza kurelax. Kuna kipindi alipumzika zaidi ya mwaka. Umeona, na hasira akarudi tena akatoa ngoma akarudi tena kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi nampongeza sana.
Sawa. Ali kwa sasa hivi amewasha rasmi, tunaweza tukasema kwenye TV na radio. Kuna baadhi ya watu wanahisi au wanaweza wakahisi kwamba hiki ni kutokana na upande wa pili kuwa wana TV na radio, kwa wao wanatangaza sana ngoma zao kuliko ngoma za wasanii wengine, na ndio maana sasa hivi Ali naye akaamua kuanzisha TV na radio yake. Unahisi kwa ushindani jinsi ulivyo kwenye industry, Ali anaweza akatoboa akafika sehemu ambapo wenzio wameshafika tayari?
Kutoboa kila mtu anatoboa. Ukisema hivyo unajua unakuwa unakosea, yani kila mtu anatoboa kwa sababu kila kitu ni juhudi. Umeona bwana.
That's true.
Kwa jambo lolote kuna watu wa karakta kama tatu. Kuna mtu ana juhudi, kuna mtu ana talent, afu kuna mtu ana bahati.
Oh yeah.
Sawa. Kwa ukishakuwa na juhudi hapo unaweza kumpita yeyote. Ndio maana yule Ronaldo yule, yani kwa talent ya Messi Ronaldo ingia hata robo. Lakini Ronaldo unaambiwa siku amesajiliwa Real Madrid pap, watu wamekuja mazoezini kwanza wamemkuta. Marcelo anafanya interview anaongea hivyo. Tumemkuta Ronaldo mazoezini, hatujui hata nani kamuelekeza lakini tumemkuta. Na ameondoka mazoezini amemuacha pale. Sio umeelewa? Kwa Kiba yeye juhudi yake ndio itamfanya kwamba pengine sio tu kuwa raba kama hao hata zaidi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Ya, juhudi.
Sawa.
Mimi mwenyewe nafanya muziki lakini mimi sina juhudi.
Okay.
Mimi Mungu tu kwa upande wangu. Lakini ile kujifanya ndo nimekesha studio sio mpango wangu, sina mambo.
Naga mambo kabisa hiyo.
Sina mimi sina, ila nikipata muda ya kurekodi kwamba bana hapa na rekodi sasa hivi, yani sitaki chochote.
Okay.
Ninachotaka ni kurekodi tu. Nakumbuka nilishawahi kumtimuaga mwanamke. Nilikuwa na rekodi. Maana mimi kwa warembo sio kitu cha masiara. Mimi kumtimua mrembo jambo jingine labda ninaumwa. Ila yule alikuwa ananiforce tuondoke tuondoke, naambia ngoja nimalizie.
Lakini vitu vingine
Kweli nikamrequestia nikamwambia wewe nenda.
hamna shida.
Nenda tu bana fresh. Na kweli nilirekodi kibao na kibao chenyewe nipita huko. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani nilikuwa niko serious kweli na kazi yangu. Ila ni mara moja moja inatokea hivyo.
Kibao cha mzungu, au sio? Hiki kibao kikipigwa kukaa chini maana yake ni kubali na mkubali mzungu. Engineer hiki kibao kwa cha nani? Kama hujaja hapa mbele kucheza maana yake mwanao mzungu, mimi sio mwanao. Kwa mimi niko hapa na meza kuu yote naitazama hapa. Mimi na kinani yangu hadi leo bado inaniuma. Sio kama sina hela. Sio kama sina hela, au sio? Hebu chapa kibao cha mishola. Punguza pichi. Twende. Wafurahi. Nimekuacha furahi. We basi furahi. Mimi naondoka furahi tu. Maje furahi. Mimi nakuacha madamu wenu. Wewe furahi. Mimi naondoka. Kwanza najua ulinipenda. Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolper na Uwoya, uko na tafsiri ya kazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku ulitaka penzi ukanikazia, kisala kinone na mimi sikukukatalia. Kasema kutumia kwanza ndo mzuka takugea. Yani tuko ndani ya ndoa ila bado ulinidangia. Na mimi sishangai njaa ndo inavyokuwa. Umenacha mimi mzungu amekuvutia. Mpenda baba wa watu wanaogonjwa kuzimia. Kileta majege kotapewa kesi ya kuwa. We furahi. Wewe ndipo mnafiki wewe. Kama sio mtu Yanga, wazee wakapiga kelele. Yaani kama sio mtu wa Yanga omi unavyoshangilia. Mama Ali, shikamoo mama. Ongeza sauti. Twende show. Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolper na Uwoya, uko na tafsiri ya kazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku ulitaka penzi ukanikazia, kisala kinene na mimi sikukukatalia. Kasema kutumia kwanza ndo mzuka takugea. Yani tuko ndani ya ndoa ila bado ulinidangia. Na mimi sishangai.